Ni kuvaa dirii ya haki. Na anapozungumza hili jambo la pili, tunapojiandaa kwenye vita ya kiroho, ile dirii ya haki hii inamaanisha ya kwamba katika maisha yetu ni lazima sisi tuna mahusiano na Mungu, na kwa sababu tunaishi katika mahusiano na Mungu ni lazima tuwe na mahusiano yaliyounganika na Kristo, kwa sababu mahusiano yaliyoharibika ambayo hayajaunganika na Kristo, mahusiano ambayo hayana Kristo yanaleta mahusiano yaliyo kinyume na Mungu. Haki. Unajua haki, unajua sisi wote tumehesabiwa haki. Tulikuwa hatufai, Bwana akatustahirisha. Si unajifahamu ulivyokuwa mtata kabla ya Yesu? Wenzangu naongea na nyinyi, mnajikausha nini? Na kuuliza, si unafahamu bila Yesu ulivyokuwa mtata? Sasa sisi hatuishi kwa haki yetu. Sio kwa mfano kazuri sana, lakini unajua sasa hivi ukiniona hapa mimi nimependeza vile, lakini hata kama nimevaa ka singlet kamechafuka au kamechanika, huwezi ukajua, maana nimepotezea ushahidi na shati zuri. Si mnajua tunavyovifichaga ndani? Mnajikausha nini watu wa Bwana? Mimi nafundisha sasa hivi. Sasa unajua na sisi maisha yetu ni kama Yesu Kristo ndo vazi zuri limefunika viraka viraka vyetu vya ndani, uchakavu wowote, tukitokea hapa wote tunaonekana tumependeza. Lakini itokee tu bahati vidondoke. Halo? Mnanielewa ninachokizungumza? Sasa nachotaka kusema ni nini? Kristo anatutunzia heshima, anatusitiri, anatuhifadhi. Ukitaka kuwa na haki, hupati haki yako kwa sababu wewe mbele za Mungu huna haki. Lazima ujifiche chini ya Kristo ndipo unapata haki. Anasema silaha ya pili, anazungumza habari ya nini? Dirihi ya haki. Ndugu zangu, pamoja na Kristo, watu utaenda mtaani watasema huyu ni mwongo, lakini watu watasema ameokoka. Sasa basi samani jamani, nilimfahamugi zamani. Watu watasema huyu ni mzinzi, sema hapana, alikuwa enzi hizo, lakini amepewa haki. Huyu alikuwa ni mgomvi, lakini watu wanasema hapana, ni mtu aliyebadilika. Watakatifu wa Bwana na waita mchana wa leo, kama tunataka kushinda vita ya kiroho, vaa haki ya Mungu kwenye maisha yako.